Nafika hapa jana saa 11 tayari unaambiwa hapa kuna jamu ambayo imesababishwa na magari ambayo yalikuwa yanaingia kwa upande wa pili. Unauliza shida ni nini? Upati majibu mazuri. Upande wa pili huwezi kuingiza gari kama hapa pasipokuwa dokumenti zako zimekuwa clear. Unapokuwa gari dokumenti zimekuwa clear ndipo unapoingiza gari kwenda unapotoka. Iwe kwenda iwe kurudi. Lakini hapa kwetu kwenda ni shida, kurudi ni shida. Kuna asilimia kubwa ushirikiano baina na huyu ambaye kiongozi hapa ndani tunamchukulia ambaye anaitwa ni kama wanamsema nani? Wanasikia kiongozi hapa mhusika, na maana kwamba bado hana uzembe katika swala la utendaji wa kazi hapa ndani. Utendaji wa kazi ni mbovu. Kuna vitu vingi ambavyo vina uzembe hapa ndani. Mfano mfupi, hapa ndani choo. Hii ni sehemu ya serikali, lakini choo kama choo, madereva wanakuja hapa ndani, tunalipia kuoga pale ndani. Tunalipia mpaka kujisaidia mkojo. Dereva huyo ambaye anamtoza hela kuoga pale, unamtoza hela kuoga pale, unamlaza hapa. Wewe mwenyewe unamlaza hapa. Unataka dereva ajisaidie wapi? Unataka dereva huyu apate huduma gani stahiki kama dereva? Ina maana dereva atajisaidia kwenye gari? Hebu ulizeni, tuwaulize uongozi wa kile choo ni cha upande gani, cha mtu binafsi, cha serikali? Kwa kwanza huduma muhimu hapa hakuna. Hata zinamhusu dereva, zinamhusu mtu katika hali yake anapokuwa sehemu kama hii. Mfano umeona mdogo mkuu wa wilaya amefika hapa, geti limefungwa, mnauliza mwenye funguo yuko wapi? Funguo mtu ameenda nyumbani kwake. Hebu jenga picha, imagine sehemu ya serikali funguo mtu aenda kulala nyumbani kwake. Inatokea bahati mbaya moto, changamoto ya moto, inapita wapi fire hapa? Funguo mtu amelala nyumbani kwake, mpaka unampigia mtu simu aje nyumbani kwake. Vitu ni miundo mbinu mingapi tayari ishaathirika hapa mpaka anapofika yeye. Tumbuka hii ni hali, hivi ni vitu ambavyo ni vya jumuiya, hivi ni vya serikali, sio vya mtu mmoja binafsi ambaye anafungua nyumbani kwake. Tunaomba hili swala mkuu wa wilaya aliangalie kwa dhati, mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa aliangalie hili. Pana uzembe hapa. Tunaongea kwa uchungu, pana uzembe hapa. Sisi ni binadamu, ikitokea yote kutokea tunaathirika familia zetu. Leo hii ikitokea moto, mimi nikishakufa nina watu nyuma wanitegemea. Watalia, lakini pia mimi nitaumia, familia yangu itateseka kwa sababu tayari nimeshapoteza nguzo yangu, ishapotea. Familia naishi vipi? Lakini kwa uzembe huu ambao mnauona hapa ndani, hapa pana uzembe.
Jina langu mimi naitwa Msangi. Gumija John Edi Msangi. Mzigo ni wa transit. Ni nini kinachotuweka hapa mpaka sasa hivi hatujui kama nini kinakusababisha. Sasa mtu anakaa wiki, wiki na nusu hapa. Na mzigo ni wa transit, sio wa Tanzania na sio wa Malawi, naenda nje ya nchi. Labda kuna ushuru unapata, lakini sijajua kwa swala kama hili, labda sababu mmefika, labda mjaribu kufuatilia uongozi ili tuweze kupata.
Madhara gani nyinyi mnayapata sasa kwa?
Si madhara kama madhara, ni hivi kama hivi delay, kwa sababu hesabu inaenda tofauti na jinsi ulivyopanga. Na isitoshe hata miundombinu yenyewe, hata mavio yenyewe ni kwenda kulipia hapa, sio kama ni bure. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatuumiza kuhusiana na swala la maisha. Unaona Malawi hamna gari inakaa pale. Pale ikifika ni kukagua, funga siri ni kutoka. Gari zote gari zipo nje, lakini tunashangaa Tanzania no mazile ndio imekuwa parking. Sasa hatujui nini shida.
Sijafurahishwa na utendaji kazi pale mpakani. Sijafurahishwa kwa sababu nimefika nimekuta traki nyingi, yani magari mengi yamepaki na yana msongamano mkubwa pale boda Kasumulu. Utendaji ambao unahitaji kufanyiwa marekebisho kwa upande wa pale boda. Marekebisho yenyewe ni kwamba kwa mfano wanafanya kazi mwisho saa 12, saa 10 wanafunga mpaka. Wenzetu wa Malawi wanafunga saa 12. Na sisi huku wakifunga Malawi maanake huku Tanzania hamna kazi. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwamba kuanzia leo kwamba mpaka hakuna kufunga mpaka saa 4 usiku siku hizo, na kufungua ni saa 12 au saa 11 alfajiri ili waweze kufanya kazi. Kwa sababu wanaosumbua ni kwamba wanaotuletea ratiba ambayo isiyofaa ni wenzetu wa TRA pale mpakani. Kwa hiyo utakuta wanaweka muda wao wa kwenda kupumzika zaidi kuliko kufanya kazi za nchi. Pale sisi tunapata mapato, pale tunatengeneza mahusiano na wenzetu wa Malawi. Haijalishi Malawi wanafunga labda saa 12. Sisi tunatakiwa tukae na Malawi tuwaambie ongezeni muda mpaka saa 10 mpaka saa 4 usiku. Na kazi za custom ni kazi za masaa 24. Sio masaa ya muda fulani mwisho, muda fulani mwisho. Kwa hiyo nimeanza kuongeza huo muda. Nimewaambia kuanzia leo saa 12, saa 11 kufungua na kufunga saa 4 usiku. Haijalishi wenzetu wa Malawi wanafunga saa 12. Tutazungumza naye na tumemwambia Mheshimiwa Waziri kwamba haya marekebisho na wenzetu kule wafungue saa 4 usiku, wafunge saa 4 usiku ili ikifika saa 4 basi mpaka unakuwa umefungwa. Lakini baada ya kumaliza border post yetu ambayo inajengwa kwa fedha nyingi, tutaanza kuoperate masaa 24. Hatuwezi tukafanya kazi masaa 6, wanasema oh, magari yakifika mchana huwa yakifika saa 9 na kata. Sio kweli. Muda wote magari yanapita kutoka Malawi yanakuja Tanzania, yanatoka Tanzania yanakwenda Malawi.
Kwa hiyo utendaji niona asubuhi sikulizika nao, na ndio maana nimetoa haya maelekezo saa 4 kufunga, saa 11 kufungua, mpaka tutakapokuwa tumejiridhisha kwamba hakuna changamoto yote ya kupitishaji wa magari na bidhaa zingine pale mpakani. Mtumishi wa serikali unalipwa mshahara, fanya kazi kwa weledi na kwa utaratibu, sio kujiamulia eti kwa sababu mpo mpakani Kasumulu hamuonekani, mnaonekana kama hamuonekani. Sisi tunaona, tuna serikali, tuna vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na bado kuna mambo nayafuatilia mpakani pale. Kuna mambo mengi siwezi kuya expose leo, naendelea kuyafuatilia. Muda utakapofika nitasema.